Hiyo sehemu ya Kaya Tiwi ilikuwa gazetted kama Kaya Forest mwaka wa 1998 na ni sehemu ambayo ni ya umma. Lakini hivi majuzi tumesikia kwamba kuna mtu binafsi ambaye ameenda kuweka sengenge na amenyakua hiyo ardhi. Na ndio nataka kusema hapa leo kwamba ardhi hiyo bado inabaki kwa umma, na tumetambua kwamba huyu investor ambaye ni private investor ametumia stakabadhi ambazo ni gushi, kwa sababu zingine ana claim kwamba ziliidhinishwa na maafisa wa serikali ya county na ya kitaifa ambayo si kweli, na tunafanya kila njia ili ibaki kuwa ya umma. Na hatua ile tumechukua sasa hivi tumeufahamisha DCI aweze kuchunguza hizi stakabadhi ambazo huyu private developer anatumia. Mimi nina hakika mkono wa sheria pia utapambana na yeye. Hii ardhi ya Mwereni Group Ranch, hivi majuzi tumeanza zoezi ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata vyeti vyao, lakini kwa sababu ya COVID mikutano hiyo iliweza kusimamishwa. Lakini nimepata habari kwamba kuna watu fulani ambao wamejiteua kuwa kamati katika Mwereni Group Ranch na Lungalunga Ranch ambao wanapeleka watu huko wakidai kwamba wanawauzia mashamba, na mashamba hayo ni maelfu na maelfu ya ekari. Kwa hivyo nataka kusema kwamba Lungalunga Ranch, Mwereni Ranch haziuzwi na hakuna settlement scheme huko ya watu kuonyeshwa mashamba. Kwa hivyo wale wote ambao wameonyeshwa mashamba hayo wamelagaiwa, na wale ambao wanaendeleza zoezi hilo mkono wa sheria utawapata, kwa sababu hizi ni ardhi ambazo kwanza Mwereni Group Ranch ni ardhi ya umma na kuna mipango ile halisi ambayo tumeipanga na wananchi wanajua kwamba wapate title deed za kihalali, na nilionya mbeleni kwamba wananchi wasiuze ardhi hiyo. Kwa hivyo nataka kuwaonya sana wale ambao wanafanya zoezi hiyo, wanafanya kinyume cha sheria na mkono wa sheria utawapata. Na wale ambao wanaona kama wananunua mashamba hayo, nataka kuwatahadharisha kwamba wanalagaiwa na hakuna mashamba ambayo sasa hivi huko yako wazi kuuziwa watu. Na zaidi tunaomba wananchi waweze kutusaidia na information, kwa sababu katika serikali tukipata information ndio tunaweza tukachukua hatua.